Habari ndugu mtazamaji wa Mpalla Updates. Mara baada ya tukio zima lile lililotokea la ufumaniaji, fumanizi, nimeamua kukaa sasa na binti ili tupate maelezo kidogo, ni nini kilichotokea, ni nini kilichosababisha mpaka hali ile ikatokea na anajisikiaje. So naomba usikae mbali, usipapase macho, tulia kama ulivyo ili upate full data, full information. Mambo binti,
Poa.
mzima?
Mzima.
Pole sana.
Asante.
Unajisikiaje sasa mara baada ya kufumaniwa, umefumaniwa na mama ambaye ana umri sawa na mama yako, lakini ulikuwa ukilala kitanda kimoja na mzee ambaye ni sawa sawa na baba yako tu, umri sawa na baba. Unajisikiaje?
Najisikia vibaya. Najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya? Na ilikuwaje? Tunataka tupate habari tujue kwa kina zaidi ilikuwaje mpaka historia yako na mzee mlivyokutana, mlivyoonana mpaka mkafikia hatua ya kuja humu ndani kukuchikwichi, ilikuwaje?
Mi nilikuwa muumini wa kanisa lao. So nilikuwa naenda kufanya ibada kwa Jumapili. Huyo ndio kwa mchungaji wetu. Baadaye nini? Kifupi
Kitu gani kilichokushawishi mpaka ukaamua kulala na mzee?
tamaa ya pesa ndio ilinishawishi. Ndio mpaka nikatembea na huyu baba.
Ulijuaje kama mzee ana pesa?
Pesa zile tunazozipata pale kanisani, sadaka. Ndo yeye mwenyewe alinirubuni akaniambia zile atakuwa ananipa mimi hivyo, na mimi pia nilikuwa na shida chuo, nilikuwa nadaiwa ada hivyo.
Na boarding huko unadaiwa na vitu mbalimbali na urembo na nguo na kila kitu, ukaona mzee itakuwa msaada.
Ndio nilikuwa nadaiwa ada.
Sasa hukutafakari kwamba mzee inawezekana ana familia yake, na ukiangalia umri sawa sawa na mzee wako kabisa.
Nilikuwa najua kama na familia yake, lakini ni tamaa tu ndo zilinipelekea mpaka kufanya vitu kama hivyo.
Sasa unajisikiaje sasa umefumaniwa na mke wake kabisa wa ndoa ambaye ni sawa na mama yako, ana umri sawa na mama, ndiye aliyekufumania live. Unajisikiaje sasa baada ya kufumaniwa?
Kikweli najisikia vibaya sana, maana kwanza naona aibu, alafu cha pili wazazi wangu wanajua sasa hivi nipo shule huko nasoma, lakini wakija kuona kama vitu kama hivi inakuwa sio, najisikia vibaya sana.
Kwa hiyo wazazi saizi huko waliko wanajua kabisa wewe uko chuo,
Ndio,
kumbe wewe uko guest unakuchikwichi na kibabu. Wazazi wanajua uko chuo, wewe uko guest unakuchikwichi na kibabu.
ndio hivyo. Kwa hiyo naomba tu anisamehe.
Utafanya nini ili mama akusamehe? Kwa sababu mama umemkosea sana, lakini pia umeikosea jamii, umewakosea waumini wenzio, umewakosea viongozi wa dini na watu mbalimbali. Kwanza hasa tunataka kujua kwa mama ni kitu gani utakachokifanya yule ambaye ni sawa na mama yako ili akusamehe.
Mimi naomba anisamehe, nakiri hapa mbele yenu, naomba tu anisamehe, sitorudia tena, na pia natubu kwa Mungu. Sitoweza kurudia tena kitu kama hicho. Sitoweza, ni tamaa tu. Sitoweza tena kufanya hivyo.
Kwa hiyo tamaa leo ndo zimeisha.
Ndio, sitoweza tena kufanya kitu kama hicho.
Na labda nikuulize, hii ni mara ngapi umekwichikwichi na vibabu? Mara ngapi umetembea na vibabu kama hivi vinavyokupa mtonyo unaokufanya unakuweka mjini na nywele kama za pushka?
Hamna, sijawahi kufanya hivyo.
Wewe acha kutudanganya bwana.
Ndio mara yangu ya kwanza, kwa sababu nilikuwa na shida.
Mara yako ya kwanza kabisa kuchikuchi na kibabu.
Ndio, mara yangu ya kwanza hii.
Una ka boyfriend kako lakini kakibenteni kabla zamani. Na unako bila shaka kakijua sijui itakuwaje. Unako kabla zamani kama unachuo kwenzako au kana mishemishe tu mtaani.
Nako.
Unako akijua unajisikiaje?
Mimi naomba tu anisamehe. Haikuwa lengo langu.
Ilikuwa ni bahati mbaya.
Yeah, ilikuwa ni bahati mbaya tu na matatizo nilikuwa nayo.
Tunataka kujua sasa, umeshafumaniwa na huenda ukaomba radhi kwa jamii, lakini pia kwa mama. Tunataka kujua unawaambia nini mabinti wenzako ambao inawezekana wewe ilikuwa ni bahati mbaya, hukulenga kutembea na kibabu. Unawaambia nini mabinti wenzio ambao wao kutembea na vibabu ndio fashion kwao? Unawaambia kitu gani? Au una ushauri gani kwao?
Naona wanavyofanya sio vizuri.
Dada zako inawezekana unao, inawezekana una kaka pia. Wakipata taarifa hizi itakuwaje? Wao wanajua wewe uko chuo, unasoma chuo, wazazi wanalipa ada, wanakupa pesa kidogo ya matumizi, inawezekana haikidhi, ndio maana ukaamua kuchepuka na kibabu. Lakini sasa wakipata taarifa hizi, wewe uko chuo, kumbe wewe uko guest na kibabu, huoni kama itakuwa ni tatizo? Watakuamini tena wazee wako?
Haswa baba ni mkali, naomba tu anisamehe. Kwa bahati mbaya nilipitiwa.
Kwa hiyo baba ni mkali sana, mama mlaini, si ndio?
Mama ananielewa. Kwa mara nyingi sio mtu wa kufoka kama baba. Baba naomba anisamehe tu.
Jamani wakina mama, mnaona huku mnavyobomoa bomoa vijana wenu eh? Binti hahofii mama kupata habari, anahofia baba kupata habari. Kana kwamba kama kungekuwa kuna uwezekano wa mama kuwa mkali na baba kuwa mkali, huenda binti huyu angekuwa muoga wa kufanya vitendo kama hivi, kwa sababu angekuwa anahofia kupata asingepata support kutoka kwa mzazi yoyote yule. Hili pia naliona kama tatizo pia. Ndugu mtazamaji wa Mpalla Updates, hayo ndiyo mahojiano tuliyofanya na binti. Umepata kujua ni vitu gani vilivyompelekea mpaka binti akaingia kwenye vishawishi. Lakini pia umepata kujua kwamba ni makosa gani ambayo binti ameyafanya na ni hatua gani atakazozifanya. Lakini pia ni angalizo gani alilotoa kwa mabinti wenzake wenye tabia kama hii ya kutoka na wazee ambao wana umri sawa na mababa zao kwa vishawishi vya pesa. Hii ichukulie kama fundisho kwako wewe binti, ama kama wewe ni mzee au kama wewe ni mama, ichukulie hii kama fundisho kwako na muombe Mungu isitokee. Nikutakia siku njema, lakini nikuombe ili usipitwe na updates nyingi, mambo mbalimbali, habari mbalimbali na matukio mbalimbali kama haya. Tunaomba subscribe YouTube channel yetu ya Mpalla Updates, like, lakini pia share video zetu ili uwe unapata notification kila tunapoweka video zetu.